Jumatano. Njia nyembamba ndiyo inayotutaka tuje kufungua Sabato. Njia nyembamba ndiyo inayosema ukipata kipato chako katika mifugo yako, katika biashara yako, katika mshahara wako, leta zaka na sadaka katika hazina ya Mungu. Hiyo ndio njia nyembamba ambayo itawafanya watu wapate nafasi ya uzima wa milele.
Amina.
Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye alikuwa tajiri sana, na baada ya muda akasema, mimi naandaa sherehe ya kuuaga umaskini. Akasema na sherehe ya kuaga umaskini. Akatengeneza hiyo sherehe ya kuaga umaskini, akaita watu mbalimbali waje kula na kunywa, maana anauaga umaskini. Watu walikuja wakala, watu walikuja wakanywa, wakafurahi, wakafurahi, wakafurahi. Kwa bahati mbaya sana, alikuwa na utajiri lakini alikuwa hajasoma sana, alikuwa hajasoma vizuri. Baada ya ile sherehe aliondoka kaenda nchi za mbali huko, akaenda nchi za mbali huko anavyotaka, kwa sababu pesa anayo. Akaenda sehemu mbalimbali, akaenda sehemu ya utalii kubwa sana. Alipoingia mle, hata kula chakula unabonyeza tu hivi, chakula kinakuja. Bonyeza tu hivi, chakula kinakuja. Hata mtu umuoni, kinakuja tu. Akaona neno moja limeandikwa, akasema hili neno lililoandikwa hapa yeye hajui. Akasema hili bila shaka kitakuwa chakula kizuri sana. Akabonyeza hivi, kumbe amebonyeza pilipili. Pilipili mlo wote ukaja, maana amechagua yeye mwenyewe hapa. Akasema itakuwa hajaelewa vizuri, bye bye. Atakuwa hajaelewa vizuri, ngoja nirudie tena. Akabonyeza tena, ikaja pilipili, chakula kizima cha pilipili. Akasema ngoja nirudie tena. Akabonyeza tena, ikaja pilipili tena. Unajua mashine ukiichezea, baada ya muda unaona watu wanakuja. Wanakuja. Akasema rafiki, unatakiwa kulipa hela hizi hapa. Hela nyingi nyingi sana. Maana alichagua yeye mwenyewe, hakuna aliyemchagulia. Lakini kwa bahati mbaya hajui Kiingereza kwamba hii ninabonyeza ni pilipili, lakini ameuaga maskini. Je, ni kuaga umaskini kweli? Sijui. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Anasema ingieni, jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba na njia iliyo nyembamba, maana wengi watataka kuingia siku ile inayokuja, lakini hawataweza.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni.
maana mlango ni mpana na njia ni pana. Asante sana. Ingieni kwa kupitia mlango, njia imesonga iendayo uzimani. Kwa njia ya kujinyima, mtu anasonga mbele kwa sababu anakwenda kwa baba yake. Lulu za Uzima sura ya 4. Lulu za Uzima sura ya 4 kurasa 44. Anasema Kristo ameongea kuhusu wale wanaotenda dhambi wasihukumiwe, wasaidiwe ili kuwarudisha, ili kuwarejesha. Mama wetu anasema hatujapewa kuhukumu juu ya tabia za namna hiyo, bali tuwasaidie warudi, kama huyo kijana alivyosaidiwa karudi.
Amen.
Anasema mali ya baba yake aliivuja. Mama wetu anaeleza katika ukurasa huu, mali ya baba yake huyu kijana kwanza alikuwa anaivuja, anaichezea ovyo ovyo. Baadaye akasema mnipatie haki yangu. Alifanya kila anasa. Mama wetu anasema alifanya kila anasa na sherehe kama apendavyo. Kama hivi leo watu wanapoambiwa kutoa katika hazina ya Bwana wanatoa kidogo tu. Ndivyo mama wetu anavyosema, wanatoa kidogo tu. Kijana alipotumia pesa yote ikaisha, akatafuta kibarua, ndipo akapata cha kulisha nguruwe na yeye kujishibisha na maganda ya nguruwe. Ndio maana tunasoma Luka 15 mstari wa 7, 17. Alipozingatia moyoni mwake akasema, inatosha, nitarudi kwa baba yangu. Umeteseka kiasi gani? Inawezekana umeteseka kiasi kikubwa na Ibilisi. Habari njema ni hii, Yesu anasema rudi nami nitakupokea.
Amina.
Umeteseka kiasi gani? Kijana akarudi, baba yake akamwangukia shingoni, baba yake akiwa na furaha, maana mwanaye amepatikana, maana mwanaye aliyekuwa amekufa amefufuka. Mwana mpotevu alifanya kila aina ya anasa na kila aina ya starehe kama apendavyo. Alitaka uhuru mpana katika maisha yake. Naomba nisome kitabu hiki Early Writings, kurasa 303. Early Writings, ujumbe wa awali, kurasa wa 303, kichwa kidogo kinachosema tamaa. Tamaa. Mama yetu anasema, niliona kwamba shetani aliwaambia malaika zake kuweka mitego yao hasa kwa wale ambao walikuwa wakitazamia kuonekana kwa Kristo mara ya pili na kuzishika amri zote za Mungu. Shetani aliwaambia malaika zake kwamba makanisa yalikuwa yamelala. Makanisa yalikuwaje? Makanisa yalikuwa yamelala. Manake Mama White alionyeshwa miongoni mwa makanisa yaliyolala ni miongoni na mtaa wa Bosi. Angeweza kuongeza nguvu zake na maajabu ya uongo na angeweza kuyashikilia, lakini alisema kikundi cha watunza Sabato tunawachukia daima, wanafanya kazi dhidi yetu na kupunguza raia wetu wapate kushika sheria ya Mungu. Kikundi cha Waadventista sasa tunawachukia, tunawachukia, hatuwapendi kwa sababu wananyang'anya raia wetu. Na ninawashukuru kwa kazi ya utume mlioifanya. Ni kazi ambayo shetani anaichukia, lakini ameshindwa. Kulikuwa na mzee mmoja anasema ka shetani kanapepesuka kamedondokea kisogo. Mungu ni mwema ambaye anatuhitaji tutambue. Inaendelea kusema kazi tunayoichukia. Anasema hivi, nendeni mkawafanye wamiliki wa ardhi na pesa walewe kwa masumbufu ya dunia kama yule kijana. Kama mtaweza kuwafanya waweke mapenzi yao juu ya vitu hivi, bado tutakuwa nao. Wanaweza kukiri chochote wanachokipenda, ila wafanyeni kujali zaidi juu ya fedha kuliko juu ya mafanikio ya ufalme wa Kristo, au kuenea kwa ukweli tunaouchukia. Wasilisheni ulimwengu mbele yao katika nuru ya kuvutia mno, ili waupende na kuuabudu. Pale chini anaendelea kusema, naruka kidogo pale mbele naenda. Anasema toeni kila hoja ya kukubalika hao wenye mali kuwa na udhuru, wasije wakaitoa, wasije wakaitoa. Alafu anasema dhibitini mambo ya usuyo pesa, ikiwa mtaweza, na kuwaweka wachungaji wao katika hali ngumu ya uhaba na dhiki. Hapa tunaona jinsi ambavyo mapito tunayopitia katika maisha yetu, tumekumbushwa habari ya tamaa. Huyu kijana ni tamaa iliyomfanya anyang'anye vitu vya baba yake na kuvitumia anavyopenda. Luka sura ya 9:23 anasema akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Luka sura ya 9:25. Kwa kuwa itamfaa nini mtu kama yule kijana, itamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote, lakini akajiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Itamfaidia nini mtu? Angalia huyu mwana mpotevu alifikiri atakuwa na raha mstarehe, lakini alipitia tabu kuliko kwa baba yake.
Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alipozingatia moyoni mwake akaamua kurudi. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 14 hadi 20. Hebu tusome haya mafungu machache.
Ufunuo 3 wa Yohana 14 hadi 20.
Ndio.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika,
Na kwa kanisa lililoko Laodikia andika,
haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina,
haya ndiyo anenaye yeye aliyeamini,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli,
shahidi aliye mwaminifu na wa kweli.
mwanzo wa kuumbwa kwa Mungu.
Ndiyo,
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto.
ninayajua matendo. Hu baridi wala hu moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe mnyonge na mwenye mashaka na maskini na uchi.
Kwa kuwa wewe unasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Au hujui kwamba wewe ni mnyonge, wewe ni kipofu, mwenye mashaka, maskini na uchi. Nakupa shauri ununue,
Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
ndio, ndio, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa,
aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako ili upate kuona.
Mstari wa 19.
Ndio,
Wote niwapendao mimi nawakemea
wote ninaowapenda mimi nawakemea na kuwarudi.
na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Basi uwe na bidii ukatubu.
Mstari wa 20.
20.
Tazama nasimama mlangoni
Tazama, nasimama mlangoni nabisha,
nabisha, mtu akiisha kuisikia sauti yangu
mtu akiisikia sauti yangu
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami.
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja naye.
21.
Ishia hapo. Asante sana. Mungu anatusihi kama yule mwana mpotevu. Mungu anatukumbusha sisi ambao tuko katika ulimwengu huu. Mungu anatukumbusha turudi kwa Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni anayetupenda, Baba yetu wa mbinguni anayetujali. Ndio maana ametuambia tupitie njia nyembamba, kwa sababu raha za dunia ni njia pana, raha za dunia ni barabara pana, lakini njia inayokwenda uzimani ni njia ya kujinyima, ni njia ya kujikana nafsi. Mtu mmoja alikuwa amehubiriwa kama hivi akiwa anasoma sekondari, akasema nikimaliza form 4 nitabatizwa. Akaendelea kubaki, nikimaliza form 4 nitabatizwa. Akamaliza kidato cha 4. Alipomaliza kidato cha 4, mwinjilisti yule akamwambia, unaonaje ubatizwe? Akasema kwa sababu nimefaulu kwenda kidato cha 5, nikienda kule nitabatizwa. Akaenda kidato cha 5, akaendelea kusoma. Mwinjilisti akamwambia, sasa unaonaje ubatizwe? Akasema nikimaliza tu kidato cha 6 nitabatizwa. Akaendelea kusoma, akamaliza kidato cha 6. Mwinjilisti akamwambia, sasa umemaliza, ubatizwe. Akasema kwa kuwa nimefaulu kwenda chuo kikuu, nikiingia chuo kikuu kule hata uniform hakuna, nitabatizwa, nitakuwa huru. Akafika chuo kikuu, akaendelea kusoma. Mwinjilisti akamwambia, sasa unaonaje ubatizwe? Akasema nikimaliza tu digrii yangu, nikimaliza tu nitabatizwa. Akasoma, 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 akamaliza. Alipomaliza akamwambia, sasa umemaliza, unaonaje ubatizwe? Akasema kwa kuwa nimemaliza, ninaenda kuajiriwa, nikiajiriwa tu naenda kubatizwa. Akaenda akapata kazi, akaajiriwa. Alipoajiriwa, mwinjilisti akamwambia, unaonaje sasa ubatizwe? Akasema nikipata mshahara tu wa kwanza nitabatizwa. Akaajiriwa, akaendelea kufanya kazi, akaendelea kufanya kazi, akaendelea kufanya kazi. Alipofika katikati ya ule mwezi wa mshahara wa kwanza, aligongwa na gari barabarani, akapoteza maisha yake bila Ufanye uamuzi. Mungu anatuhitaji tusalimishe maisha yetu sasa, sio baadaye. Sasa, ili maisha yetu yawe mkononi mwa Mungu. Wangapi wanasema Mungu nisaidie nirudi kwa baba yangu? Mungu atusaidie na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina. Tunapoimba tusimame. Tunapoimba wimbo namba 118, wale mliojitoa kubatizwa na watoto wetu, vijana wetu wamejitoa kubatizwa, njoni hapa, njoni hapa wakati tunaimba wimbo huu. Kiongozi wetu akituongoze. Mungu atusaidie turudi mikononi mwa Mungu. Kijana huyu aliona imetosha kuhangaika wakati ana baba yake wa mbinguni, baba yake mzazi ni tajiri, ana wafanyakazi. Wale mnaojitoa kubatizwa njoni hapa. Mungu awabariki. Mungu awapiganie. Mungu awape nguvu. Njoni wote mliojitoa kwa ubatizo, wote mnaojitoa kwa ubatizo, njoni hapa. Mmeshinda. Mmeshinda. Mnarudi kwa baba yenu wa mbinguni. Mnarudi kwa baba yenu wa mbinguni. Vijana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana vijana. Mungu awabariki sana vijana. Njoni mbele, njoni mbele. Leo ni ushindi wa ubatizo. Njoni hapa. Mungu awabariki. Njoni hapa. Hebu turudi. Yule kijana alizingatia moyoni mwake. Inawezekana umeona huko duniani kuna uzuri, lakini huko duniani hakuna uzuri. Inawezekana umerukaruka katika maisha ya uasherati. Maana Biblia inasema huyu kijana aliendelea na maisha yake ya uasherati, maisha yake ya kurukaruka, lakini akaona imetosha, ngoja nirudi kwa baba yangu. Tunakusubiri ulioko kule mbali, njoo hapa. Mungu akubariki, njoo. Narudi nyumbani. Karani wa kanisa, tamani ungekuwa karibu. Tembea njoo. Kama uko mbali, tembea njoo. Naona kuna mwingine anakuja, tembea njoo. Tembea njoo, unajitoa maisha yako kwa ubatizo, tembea njoo. Mungu akubariki sana. Tembea njoo. Rudi, rudi kwa baba yako. Asante sana. Naona kuna mwingine anakuja, rudi kwa baba yako. Baba wa mbinguni yuko tayari kutupokea. Akavalishwa mavazi mazuri, akaoga, akapata nguo nzuri za kupendeza, akavaa viatu vizuri vya kupendeza, akanyolewa minywele yake ambayo kwa muda mrefu haijawahi kutolewa. Baba yetu yuko tayari kututengeneza. Baba yetu wa mbinguni yuko tayari kutukarabati, na tunakuwa wapya, tunakuwa viumbe vipya katika maisha. Hebu toa maisha yako kwa Yesu sasa. Hebu toa maisha yako kwa Yesu sasa. Hebu dhamiria makambi haya usipitwe na ubatizo. Tunakusubiri, njoo. Wazee wa kanisa wote nawaomba mje hapa. Kila mtu ashike vitabu hapa, tunaviweka wakfu. Kila mtu ashike vitabu hapo. Wazee wa kanisa karibuni. Wazee kila kanisa, karani uje hapa. Endelea tu. Kila kanisa hapa. Mashemasi wa kiume, wazee wa kanisa, wachungaji, tushike vitabu hapo. Tutakuwa na maombi maalum. Pastor Marco ataomba, Pastor Kitio ataomba. Tutaombea maombi yaliyoko kwenye box. Tutaombea na waliojitoa kwa ubatizo. Pastor Marco utaombea hayo. Unayejitoa kwa ubatizo njoo hapa. Unayejitoa kwa ubatizo njoo hapa. Nasema si wa kiume, wazee wa kanisa, wachungaji, tushike vitabu hivyo. Pastor Marco Peter utaombea box pale, utaombea na waliojitoa kwa ubatizo. Pastor Kitio, ombea mkutano wote huu, tujiweke wakfu. Alafu tutaombea kuweka wakfu vitabu hivi vilivyotolewa, kuwaombea waliotoa sadaka na watakaoendelea kutoa. Vitabu hivi vikaweze kuwa baraka sana pale gerezani. Kila mmoja ashike vitabu hapo. Naomba mtu mmoja tuongoze. Kila mmoja ashike vitabu kadhaa, na mimi naomba vitabu kadhaa. Leo tunahitimisha makambi yetu, tunaenda kuweka wakfu sadaka iliyoletwa na watu wa Mungu. Sasa kila mtu ashike vitabu.
Wakati wa kuviweka wakfu tutaviinua juu. Ushindi mkubwa ambao umepatikana kwa kazi ya utume. Naomba chukua habari, achukue habari katika huduma hii kubwa. Katika huduma hii kubwa tunapohitimisha kambi letu katika mwaka 2020. Kila mtu ashike, shemasi wa kiume, mzee wa kanisa, wachungaji, kila mtu ashike vitabu hivi mkononi. Na wale mlioongozana na mimi katika huduma hii, shikeni vitabu kila mtu. Sasa ni huduma maalum sana. Sasa ni huduma maalum sana. Pastor Marko ataanza, Pastor Kitiu atahitimisha. Karibuni katika maombi haya.
Basi tufungue macho tuombe. Tuombe. Baba yetu mtakatifu uketie mahali pa juu mbinguni, mchana huu wa leo tunakuja mbele zako tukishukuru kwa ulinzi wako na wema wako Baba yetu. Asante sana kwa sababu ya kazi takatifu ambayo umeiweza kuifanya kupitia mikono ya watumishi wako. Vitabu ambavyo wamekusudia vitawanywe kama majani katika ulimwengu huu, mchana huu wa leo tunavinyanyua juu kwa lengo la kufikisha habari njema kwa watu wote, kwa sababu umeahidi ujumbe wa kimya utafanya kazi mazingira magumu, na katika makambi haya watu wako wameitikia, wametoa fedha zao, wametoa nguvu zao na muda wao, na vitabu hivi tunaviweka wakfu mchana wa leo vikatende kazi uliyokusudia. Watu wako mamilioni na maelfu wakaweza kukuona Yesu na kupokea ujapo wa mbinguni. Vitakapokuwa vimefika kwa walengwa, vikafanye kazi na watu wengi wakaweza kupokea ukweli wako. Kila anayekisoma kikaweze kumrejeza katika pendo lako, wakaione njia ya kweli, hata walio wabishi na wagumu wakaweze kuongoka, kwa sababu wewe utazungumza nao kupitia maandishi ya vitabu hivi. Tunaweka mkononi mwako pia vijana, watu wazima pia walioamua kutoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Katika kambi hili liwe kambi la kihistoria. Vijana wako wengi wamekata shauri kubatizwa mchana wa leo. Sasa wapokee sasa mapenzi yako, wafanye wakaweza kusimama imara katika maamuzi yao, hata changamoto wanazokutana nazo Yesu Kristo akazivuke wakiwa pamoja nao. Wasikatishwe tamaa na yule mwovu Ibilisi, na hata wengine ambao hawajakata shauri, tunakusihi Muumbaji wetu, zungumza pamoja nao kabla ya kwenda kwenye ubatizo, kundi kubwa likaongezeke na wanaofanya maamuzi ya kukuchagua Yesu katika mchana wa leo. Tunaomba Muumbaji wetu, endelea kuwa pamoja na mkutano huu, endelea kuwa pamoja nasi na vitabu hivi vikaweza kutenda kazi, jina lako likatukuzwe, maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
Mungu wetu, Baba yetu, mtumishi wako ameomba, na wewe si kiziwi, umesikia. Pokea maombi yetu.
Amina.
Lakini kuna sanduku la maombi. Wana wako katika kusanyiko hili wameandika maombi mbalimbali. Wewe unayejua kusoma mioyo ya watoto wako hawa, umesoma barua zao na kila hitaji la kila mmoja wetu umeliona.
Amina.
Ninakuomba Baba ukajibu sawasawa na mapenzi yako.
Amen.
Bariki mkutano huu, ondoa magonjwa katikati yetu. Tunapoendelea kulitaja jina lako na kukusifu kwa njia ya neno, kukusifu kwa njia ya uimbaji, kukusifu kwa ajili ya matendo makuu yaliyotukuka Baba, tunaomba ushindi ukapatikane.
Amina.
Vitabu hivi vitakapokuwa vimeenda kugawiwa kwa watu wako, kila mmoja atakapokuwa amesoma kitabu hiki akaweze kuiona nuru yako.
Amina.
Na watu wote waliotoa sadaka yao wakatoa vitabu hivi Baba, ninajua kabisa kuna watu ambao watashikwa mikono na watakaosoma vitabu hivi ya kwamba kitabu chako kimeniokoa leo.
Amina.
Na kwa ajili hiyo Baba ukaongezee taji za kung'aa na nyota milele na milele.
ili mambo yote yatendeke kwa sifa na utukufu wako.
Amen.
Asante kwa sababu umetupatia kibali cha kuhitimisha makambi haya kwa kishindo. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa wanaokwenda kubatizwa, wabatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Lakini pia Baba, unachokusihi Baba, kambariki na mtoaji wa neno, kamsamehe naye ukamuimarishe katika imani yake anapoendelea kusimama katika maeneo mengi kwa ajili ya kulionya kanisa, kanisa lako likaweze kuisikia sauti yako.
Amen. Amina.
Tunapokwenda kwa mapumziko, baadaye kwa ubatizo, Mungu wetu, mambo yote yatendeke kwa utukufu wa jina lako.
Amen.
Ndivyo tunavyoomba na kutumaini kupitia jina lako uliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Sasa.
Kila kanisa ni vizuri watu wao waonao karibu, wawe nao karibu, kama alivyotangaza mchungaji.